Naitwa Kennedy Mmari, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Serengeti Bytes ambao ni waandaji wa Tanzania Digital Awards au tuzo za Tanzania Digital Awards kwa Kiswahili au tuzo za kidijitali Tanzania. Mchakato wa tuzo za kidigitali Tanzania ulianza mwaka 2020 ambapo tulitangaza mwezi Januari na tulitangaza na kutaka umma wa Tanzania utoe mapendekezo ni watu gani au taasisi gani za serikali, misheni za kibalozi, watu binafsi na hata mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yalikuwa yanafanya vizuri zaidi kupitia teknolojia za kidigitali na pamoja na majukwaa ya kidigitali. Kwa hiyo kulikuwa na mapendekezo ya Watanzania ambayo tulipokea zaidi ya mapendekezo 50,000 nafikiri. Lakini baada ya mapendekezo hayo tulichuja na kuona ni mapendekezo gani yamejitokeza mara nyingi zaidi. Kisha tukapata katika kila vipengele idadi ya angalau mapendekezo matano ambao waliingia katika mchakato wa kupigiwa kura. Na idara ya uhamiaji iliingia miongoni mwa idara chache za serikali kama tano ambazo ziliingia katika kinyang'anyiro ambayo Watanzania kwa ujumla walipiga kura. Sasa katika vipengele vyote tisa vikubwa ambao chini yake kulikuwa na vipengele karibia 50 au tuzo karibia 50, kulikuwa na kura zaidi ya 100,000 kutoka kwa Watanzania mbalimbali ambao walipigia idara hizi na watu binafsi na taasisi zilizoshiriki. Na katika kipengele cha idara bora ya serikali mitandaoni na uvumbuzi bora wa mwaka, Watanzania waliona kwamba idara ya uhamiaji inastahili zaidi kutokana na uvumbuzi wake na kurahisisha utoaji huduma. Kwa hiyo huo ndo mchakato mzima ulivyofanyika hadi tukapata idara ya uhamiaji. Kwa hiyo tuzo hizi sasa zinakusudia kuchagiza na kuleta hamasa katika uvumbuzi, ubunifu na uwajibikaji. Na tunaamini katika uvumbuzi uliofanyika wa mifumo ya kidigitali ya idara ya uhamiaji ni sehemu ya uwajibikaji kwa umma, ni sehemu ya uvumbuzi na ni sehemu ya ubunifu, na inahitaji utambuzi kama huu ili kuweza kufanya uwe bora zaidi. Kwa hiyo ndo malengo hasa ya Tanzania Digital Awards au tuzo za kidigitali Tanzania.
Kila mkoa umejipanga, umeweka mikakati. Kwanza kabisa ni kupambana na wahamiaji haramu. Kama vile mnavyoona kila siku kwenye vyombo vya habari, nyinyi mnatuhabarisha matukio yanayotokea mbalimbali, jinsi wahamiaji haramu tunavyowakamata. Tunashirikiana pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba nchi yetu ipo salama. Nchi yetu ipo salama kabisa. Na pia tumejipanga vizuri kuendelea kutoa huduma nzuri na madhubuti kwa wananchi na wageni wote wanaoendelea. Na kama vile mlivyoona tuzo ambazo tumezipata leo, idara ya uhamiaji imeibuka kuwa kidedea katika kuwa taasisi bora ya kiserikali katika kutoa huduma zake kidigitali. Huduma zetu sasa hivi zinapatikana kila kona ya nchi yetu kwa kutumia mitandao mbalimbali. Lakini pia tumepata tuzo nyingine ya pili ya kuonyesha kwamba idara ya uhamiaji imetoa uvumbuzi wa kidijitali katika kutoa huduma zake. Tumetumia pasipoti yetu katika kushindania kupata tuzo hii, na pasipoti yetu mteja anaweza kuomba akiwa mahali popote Tanzania, anajaza fomu yake, anafanya malipo. Kwa hiyo imeweza kuisaidia Tanzania na kupitia idara ya uhamiaji kuweza kukusanya mapato yake ambayo yanaongezeka kila siku kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo huduma zetu zote zinatoa kimtandao. Tumejipanga vizuri sana tunavyoelekea huu mwaka 2021. Sasa hivi mikakati ipo tayari na tayari imeshaanza kutekelezwa, na tutaendelea kwenda katika hatua ya juu sana tukiangalia ulinzi na usalama, lakini pia makusanyo ya serikali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums.